Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kinachoeleza miti na maajabu yake, kinachoeleza viumbe aina ya majini, pawa zao, maajabu yao, uwezo wao, kinachoelezea masuala mazima yanayohusu tiba asili, waganga wa jadi, kinachoelezea wachawi, nguvu zao, pawa zao, maajabu yao. Hivi vyote ukitaka kuvijua na kuvifahamu, ungana nami mchambuaji wako Mwalimu Bodi. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu, leo tukiwa ni siku ya Jumatatu, ni siku bora katika masiku bora. Tumeuanza mwaka kwa hisabu ya kalenda ya kizungu, tumeingia mwaka mpya, mwaka 2024. Kilichopo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya njema, salama na amani, na wale wote ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya njema. Wale wenye tata Mwenyezi Mungu awatatulie tata zao, na wale wenye shida ya kipato Mwenyezi Mungu awape kipato, na wale wenye kipato pia Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kuwapa kipato. Ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, niwaombe sasa, tupo katika mwaka mpya. Mwaka huu kama nilivyosema hapo nyuma ni 2024, ni mwaka wa Jumatatu, mwaka wenye neema. Tujitahidi kufanya kazi za halali, kazi nzuri. Na mwaka huu niwaambie wale wakulima, limeni sana, kipato kitapatikana. Na wale wenye kufanya kazi mwaka huu, basi kupandisha cheo kazini ama kupata cheo kazini ni kitu cha kawaida. Huu ni utabiri wangu mimi, kwa sababu mwaka wa Jumatatu una neema nyingi na una baraka nyingi na una mambo mengi. Nataka niongee na Tanzania wenzangu vile vile, tujitahidi kuitunza amani yetu, tufanyeni kazi kwa bidii ili tuweze kunufaika kimaisha na tuweze kuwasomesha watoto wetu vile vile. Na vile vile kwa upande wa wanafunzi, nataka niwaambie mwaka huu wa 2024, mwaka wa Jumatatu, vijana watafaulu sana. Msikate tamaa wanafunzi, jitahidini sana kusoma, zingatieni masomo mnayofundishwa vyuoni mwenu, mashuleni kwenu. Nasema mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu mwaka wa siku ya Jumatatu nyota inayotawala inatawala na ilmu 2024. Tukichukua namba 4 kuna nyota ya Shamsi. Tukichukua namba 2 tukiunganisha hapo tunapata namba 6. Kwa hiyo nyota za mafanikio zote zimesimama ama zimeteremka katika mwaka huu wa Jumatatu. Na ndio maana nikasema wakulima mtavuna sana, ndege watasumbua kidogo, lakini neema ya chakula itakuwepo, mvua zitanyesha vizuri. Joto hili mnaliona itafika kipindi litapungua, litaisha. Hii ni ishara ya kuwa na mvua. Kwa hiyo nikasema wanafunzi pia vile vile, kutokana na nyota hii ya namba 6 iliyosimama ikiunganishwa na namba 4, basi ni nyota ambayo inaashiria ushindi katika kisomo. Vile vile kingine, msisahau kunywa maji kwa ajili ya kulinda figo zenu, kulinda afya zenu.
Maji yale ambayo yaliyokuwa salama, sio maji limradi maji. Ha? Chemsheni maji, chujeni maji, yakipoa kunyweni ili kuepuka maradhi ya minyoo, UTI, typhoid na kadhalika. Msiseme kwamba naingilia kazi hiyo, kazi ya watu wa afya. We vipi mwalimu? Kukatazana mabaya na kuamrishana mema ni jukumu letu sote, ni jukumu letu sote, lazima tuelimishane. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumze kwa upande wa madereva mnotumia vyombo vya moto, vikiwa vyenu binafsi, vikiwa vyombo ambavyo mnabeba abiria, epukeni kunywa pombe, kuweni makini barabarani, fuateni sheria za barabara, fuateni sheria za mamlaka husika. Inshallah kheri itapatikana. Kwa upande wa biashara, wafanya biashara nao vile vile jitahidini kufanya biashara, uzeni, mnauza marage, michele, viazi, biashara ya vyakula, biashara za nguo. Niseme msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa vizuri, mwaka umekuja na neema. Na chingine kwa upande wa afya, narudi tena, tujitahidi Watanzania wenzangu kujikinga ama kujilinda na malaria. Malaria ni ugonjwa hatari, kwa hiyo tusisahau kutumia neti, vyandarua kwa jina lingine, tutumieni kwa sababu hali ya hewa linapokuwa joto mbu wanakuwa wengi, kwa hiyo tunaweza tukapata maambukizi ya malaria. Vile vile tunapokula chakula basi tuhakikishe chakula hicho kiko salama kwa kuepuka magonjwa ya mlipuko. Matunda tunakula tukoshe, tunawe mikono tuweze kula. Mwaka mpya na mambo mapya, tuepukeni fujo, vurugu, tuituzeni amani yetu ya nchi yetu, kwani ni tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujaalia. Kwa kusema haya niseme bye bye.